Mimi sijaona mtu. He, kaondoka bila kuaga. Nicole muda mno ameshafika kwao, analia tu kwenye mapaja ya dada yake. Anaumia, anasema kapoteza watu wawili muhimu sana kwenye maisha yake. Mwanaume ambaye alidhani ataishi naye maisha yake yote aliyobaki pamoja na shoga yake. Punde mama akaingia na chakula ili amlishe. Mara mlango unagongwa. Pela akatoka kwenda kucheki ni nani anagonga. Kufungua mlango hivi anakutana na Ethan. Akataka kufunga mchizi akaomba. Akaomba ongee tu kidogo na Nicole. Pela akamkatalia, akafunga mlango na familia nzima ina hasira kishenzi na mchizi. Siku kadhaa mbele, Jack akaja kwa Ethan. Wakakaa kujiuliza sasa. Jack akasema amejaribu sana kumpigia Nicole lakini hampati. Mchizi akasema wewe unampigia tu. Mi kila siku naenda pale kwake lakini sipati nafasi hata ya kuongea naye. Jack akasema lakini tumefeli pakubwa sana. Haikutakiwa mtu yoyote ajue. Na najiuliza sana imekuwaje zile picha zikamfikia. Kisha akamuuliza Jack kwamba au wewe ndio ulifanya hili? Mimi? Kwa nini nifanye hivyo? Kwa sababu hukutaka nimuoe yeye. Sasa kwa nini nisubiri mpaka siku ya harusi? Hivi unajua mimi nilikuwa msimamizi wake ile siku. Sasa kama sio Jack mwenyewe itakuwa ni nani? Baada ya kukosa majibu, Jack akaanza kumlegezea sauti mchizi. Huku nako Nicole akaanza kutapika ovyo, dalili za mimba hizo. Akaogopa sana, sasa itakuwaje? Akaanza kupiga hesabu lakini majibu hapati. Hivyo akaenda pharmacy akanunua vipimo vya mimba vitatu kabisa. Wakati wa kuondoka akarequest taxi. Ikaja taxi ya Austin. Ile anaingia hivi akastuka kishenzi. Akawa anajihisi aibu safari nzima. Akaona tu aombe samahani kwa kuondoka kimya kimya. Mchizi akasema hakuna haja ya samahani, lakini pia ukutakiwa tu kuondoka vile, uliniacha na wasiwasi sana. Wakaendelea na stori za hapa na pale kujuliana hali na nini. Sasa Nicole akafika mpaka nyumbani na mchizi akaondoka, vipimo havioni. Ndo anakumbuka bana aliviacha kwenye gari ya jamaa. Kabla hajajua la kufanya mlango ukagongwa. Kwenda kufungua akakutana mchizi kamletea vitu vyake. Nicole akashukuru. Pia mchizi akamtakia kila la heri kwenye kujipima kwake. Samahani lakini nilichungulia kidogo nikaona ni vipimo. Nicole akasema sawa, hakuna shida. Pia akamwomba mchizi abaki asiondoke kwa sababu anataka kujipima mimba na ana wasiwasi sana, kwa hiyo anahitaji mtu awepo walau wa kuongea naye tu. Austin akakubali akaingia ndani. Na kweli mzee, baada ya kupima vipimo vyote vitatu vinaonesha mimba imo. Nicole akaanza kulia haamini. Anasema kwa nini kitu kizuri kimekuja wakati mbaya? Austin akamsogelea akawa anamtuliza pale. Nicole anajiuliza sasa atafanyaje? Austin akamwambia sio lazima uwe na majibu sasa hivi. Ni sawa kabisa kujihisi kama umechanganyikiwa, hujui la kufanya, yani ni sawa kabisa kutokuwa sawa sasa hivi. Mwana alifanya vizuri kazi iliyomleta humu ndani ya kumtuliza Nicole. Mwisho mdada akamkumbatia tu mchizi huku analia. Baadaye dada yake Pela akaja hapa nyumbani. Nicole akamwambia pia hizo taarifa. Sasa ikabidi wamuite Ethan kumpa hizi taarifa pia. Mchizi akafurahi kishenzi baada ya kulijua hilo. Washikaji wanamwangalia tu, wanaona wamefeli pakubwa sana. Ethan akamsogelea Nicole akajaribu kumpongeza. Nicole kimya. Mchizi akaingiza swala la kurudiana, hapo ndo akamtibua Nicole, akamwashia moto kishenzi kisha akaingia ndani. Hataki kabisa habari za kurudiana na huyu jamaa. Huku Austin akanunua matunda ili ampelekee rafiki yake Nicole, Maki Jacho. Tega akatokea akakwapua epo moja kisha akalichimbia kwenye draw. Austin akarudi, mchizi akamuuliza unaenda wapi nayo matunda? Austin akasema nampelekea Nicole, nilisikia matunda ni mazuri sana kwa wajawazito, kwa hiyo akaona mbona maepo yanapelea. Akajua tu Tega atakuwa kanyofoa moja. Hivyo akamsogelea akamwambia mkaa vizuri. Kaa vizuri, kuna kitu nataka kuangalia. Kufungua drawer akalikuta epo bana. Akamwambia unapenda maepo eh? Unapenda kula kula eh? Aya ng'ata basi. Kwa hiyo umenidaka sio? Austin akamuaga akaondoka. Tega akaanza kujiuliza, sikumbuki mara mwisho ni lini nimeona matunda humu ndani. Alafu jamaa anapeleka matunda kwa mwanamke ambaye kabeba mimba ya mtu mwingine. Hai. Basi kweli mzee matunda akafika eneo la tukio. Austin akaingia ndani, Nicole akamtambulisha kwa wazee. Mama, huyu ndo dereva wa Uber alonisaidia ile siku. Mama akafurahi sana kumuona, akamkaribisha akae kabisa. Basi bana, Ethan naye hakuacha kuja hapa kwa Nicole. Anakuja na maua na nini, Nicole anayapokea kisha anamuuliza unataka nini kingine? Yaani aongee chapchapu aondoke. Punde akatokea Austin, yeye akakaribishwa ndani. Mchizi akashangaa, huyu si ndio yule dereva taxi njaa kali? Nicole akamfungia mlango Ethan. Basi hivyo hivyo taratibu Nicole na Austin wakawa karibu sana, stori nyingi, wanajuana taratibu. Austin akiambiwa ajielezee akawa anasisitiza sana kwamba yeye yuko single. Pia akamwambia Nicole kwamba ana vipaumbele vyake vingine ambavyo anavifanya pia. Kuna app anaitengeneza ambayo mtu anaweza kuingia na kufanya booking ya service mbalimbali. Nicole akauliza inafanyaje kazi hiyo? Mchizi akasema watu wanaotoa huduma mbalimbali watajisajili, uwe fundi gereji, fundi bomba, yani mtu yeyote ambaye unatoa huduma kwenye jamii. Pia utasema unatoa huduma gani ili watu wanaotumia app waweze kukufikia kirahisi. Nicole akampongeza kwa wazo zuri sana. Mchizi akasema lakini hana uhakika kama hilo wazo lake litafanikiwa kwa kwa sababu app inahitaji vitu vingi sana mpaka kukamilika, na nimejaribu kutafuta wawekezaji kadhaa lakini wamenichunia tu. Nicole akamwambia lakini asikate tamaa, endelee kuamini tu. Kwa hiyo Nicole alivyorudi nyumbani usiku akaanza kufuatilia makampuni makubwa ambayo yanaweza kuweka hela. Akampigia na dada yake akamwomba amsaidie kuyapata. Kwa hiyo kesho yake Nicole akamuita Austin nyumbani na akamwambia kuna makampuni kadhaa ameyapata ambayo anaweza kuwekeza kwake. Wakaanza kuyafuatilia pale. Siku kadhaa mbele Ethan akaja hapa nyumbani na akamwandalia chai Nicole. Anajaribu kusafisha madhambi yake. Kwa hiyo akamvutia kiti Nicole akakaa. Anafanya yote kwa mgongo kwamba anamzingatia yeye ni mjamzito, akabeba mtoto wake na nini. Akawa anaomba na misamaha mingi. Lakini pia Nicole akaendelea kumsaidia Austin kutengeneza proposal nzito ambayo ikiwafikia wakulu wasiweze kuchomoa. Kila siku akawa anakutana, anafanya mazoezi ya kuongea na nini, anaongeza confidence taratibu. Mwisho wa siku wakarekodi video ya kuambatanisha kwenye proposal yao sasa. Muda huo Nicole yuko pembeni anafurahi tu, mchizi anaongea vizuri sana. Basi ikapita miezi mingi na mimba ya Nicole imekuwa sasa. Na uwezi amini Nicole akaanza kumsamehe Ethan taratibu. Kwa hiyo mabusu ya mapaji ya uso na nini. Huku nako Austin akapokea email kutoka Uchenna Mbunabo Foundation kwamba wamekubali proposal yake na wako tayari kuweka mzigo wa kutosha mezani. Alianza kupiga kelele kama kichaa humu ndani. Mshikaji wake Tega akatokea akampa hizo taarifa, akafurahi kishenzi. Mchizi akatoka moja kwa moja akaja kwa Nicole akampa hizo taarifa pia. Wakafurahi sana kwa pamoja. Basi mchizi akala tai nyingi, akakaa sasa kufanya interview na mabosi kuelezea jinsi mifumo inavyofanya kazi na nini. Baada ya kupambana na hiyo interview mpaka ikaisha, basi wote wakawa wamechoka sana, wakalala wote hapa sebleni. Mama akawakuta asubuhi akawakurupua pale. Kinaendelea nini hapa? Tulikuwa tumelala tu mama. Austin huyo akajiondokea. Nicole, yani unalala na mwanaume mwingine wakati una mimba ya mwanaume mwingine? Ha mama, hapana bana. He, mama akamchamba pale kisha akaondoka. Mchizi akaileta story kama ilivyo kwa Tega. Tega akacheka kishenzi. Mchizi akamuuliza sasa utalalaje kwa mwanamke tena mjamzito? Kwani wewe ndio umempa mimba? Austin akasema haikupangwa iwe hivyo, imetokea bahati mbaya tu. Nilikuwa nafanya interview tukachoka tukalala. Tega akamwambia basi sawa kama ni hivyo, ila ni heri tu kubali kwamba unampenda huyo mwanamke. Ukikubali mapema itakuwa ni nzuri zaidi kwako. Mchizi akaona anamzingua tu. Huku nako familia ikamkubali Ethan, wakawa wanamwalika hapa nyumbani kwa ajili ya chakula na nini. Pele naye akamshauri mdogo wake kwamba ni heri abaki na Ethan tu kwa sasa, asimkwepe kwa sababu kuwa mzazi peke yako ni ngumu sana. Najua alikuumiza, lakini at least jaribu kumpa nafasi tena. Ethan mwenyewe akana komalia huo msamaha anapika kishenzi. Kuna siku Austin akaja kwa Nicole. Mama akafungua mlango. Austin akasema kaja kumuona Nicole. Mama akasema Nicole hayupo. Una uhakika mama? Maana nilimpigia simu kabla sijatoka nyumbani na akaniambia yupo. Kwa hiyo mimi muongo sio? Kwanza na kazi ndani. Akafunga mlango. Basi washikaji ikabidi waanze kukutana kwenye gari tu huku, maana nyumbani hapafai tena. Na leo hii Austin akaamua kumfungukia ukweli Nicole kwamba anampenda. Ile taarifa ilimpiga usoni Nicole, akarudi nyumbani akawa anawaza sana. Sasa itakuwaje? Yuko dilema. Mama naye hamtaki kabisa Austin sasa hivi. Alafu pia muda huo mahusiano na Ethan yanazidi kurudi taratibu tu. Familia nayo imeshamsamehe kabisa. Basi Nicole akawa anachagua, akaamua tu kumkubali Ethan. Wiki moja baadaye Austin akaja hapa nyumbani. Nicole baada ya kufungua mlango akastuka. Chiza akamwambia nimekupigia sana simu lakini haupokei. Nicole anashindwa hata amjibu nini. Ethan huko ndani akamuita baby njoo uone. Haya nakuja. Hivyo akamwaga tu jamaa hapa kwamba atampigia waongee, kisha akamfungia mlango. Inauma sana roho. Basi mchizi akarudi nyumbani kapoa kishenzi. Tega akawa anamwambia lakini nilikwambia we mzee. Kwa hiyo sasa hivi unalilia mke wa watu, tena ni mjamzito kabisa. Huku nako Nicole anamuonea huruma sana Austin maskini. Anasema isingekuwa hii mimba labda ningekuwa naye. Pela akamwambia msahau bana, kwa sasa komaa tu na kulea mimba yako sawa. Basi bana maisha akaendelea. Kuna siku washikaji wako ndani, mara wakasikia kuna mtu anagonga mlango kwa nguvu. Ethan kwenda kucheki akakutana na Jack na ujauzito wake. Unafanya nini hapa wewe? Nimekuja kukuona wewe na kupigia simu nyingi upokei. Unatakiwa kuondoka bana. Ethan, tunatakiwa kuongea. Hakuna la kuongea, kofi. Kisha akaingia ndani na akausema ukweli wote kwa Nicole. Nicole naye akamweka kofi Ethan. Sasa kumbe ile siku Jack alivyoenda kwa Ethan na akaanza kujilegeza, kumbe alimpaga tendo bana, na alimtegea siku za hatari, hivyo mimba ikanasa kirahisi mno. Pia Jack akasema ukweli mwingine kwamba yeye ndo aliziweka zile picha kwenye boksi ile siku ya harusi. Nicole akajiona bonge moja la mjinga kumpa nafasi tapeli mara mbili. Na hapo hapo akaanza kuhisi maumivu. Hivyo akamwaisha hospitali na akajifungua salama mtoto wa kike. Mchizi hakupewa tena nafasi hata ya kumjulia hali tu mzazi mwenzake. Basi bana, miezi mitatu baadaye Nicole akakutana tena na Austin. Mchizi akawa anamshukuru tu Nicole kwa msaada wake. Sasa hivi anafanya kazi na kampuni kubwa tu hapa mjini na maisha ni mazuri na asingeweza kufika hapa bila yeye. Pia akamuuliza Nicole kwa upande wake maisha yakoje sasa hivi. Nicole akasema maisha ni mazuri tu na aliachana na Ethan, wamekuwa wazazi wenza tu kwa sasa. Mchizi akasema oh, okay, nimekumisi sana. Mchumbi naye akasema nimekumisi pia. Kwa hiyo binti yako yuko wapi?
Yuko ndani na mama, unataka kumuona? Ndio nataka. Basi wakanyanyuka kwenda kumuona mtoto. Na hapo ndio inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Ashes and Light. Inaonekana kabisa kwamba hakuna doubt Nicole atamkubalia Austin ombi lake na waingie kwenye mahusiano. Inabidi tu tujaze wenyewe nafasi zingine zilizoachwa wazi, hatuna namna. Lakini kabla sijamaliza kabisa, naomba nikujuze kwamba kuna series nyingine kali sana naiposti kule E7 Max. Link nimekuwekea hapo kwenye comments, fungua kwenye comments utakuta link. Bonyeza atakupeleka kule E7 Max, hakikisha umesubscribe kabisa ili episode ya pili ikipanda uweze kupokea notification kama unavyopokeaga hapa E7 Beats. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Iz Konka, tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life haisimami.